Wewe ndo chanzo matatizo yote na wewe ndo ulosababisha mdogo wangu umefariki. Okay, sio kesi. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu, niko tayari kufanya haya na nataka kwenda kulipiza kisasi mwenyewe kwa mkono wangu, nataka nikamuue Ansi mikononi.
Ah, kwa umeamua hili swala sasa ulivalie njuga mwenyewe. Sema sio mbaya, lakini mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Utendaji mwenyewe na wakati vijana wapo. Alafu kingine kuna binti ambaye nimemwagiza, nimempeleka kule kwa Ansi. Lakini mpaka dakika hii naona sijapata majibu yoyote. Ila baadaye nitatuma vijana kwanza kapeleleze ili niweze kujua kitu gani ambacho kinachoendelea zaidi.
Upumbavu huo! Unawashirikishaje watoto wa kike katika kazi hizi? Unataka wafe? Nimekwambia hivi, mimi nitatoka kwa mguu wangu na huu mkono huu nitalipiza kisasi, na sio kwa ajili yako. Nitalipiza kisasi kwa sababu ya mdogo wangu, nitamweka mkononi mimi mwenyewe.
Oya wewe. Mwanangu mbona kama mpumbavu wewe? Unachukulia poa sio? Wewe mwanangu unaona kabisa bibi yako amekufa, alafu wewe mwanangu unataka ulete mashaurishi sio? Oya mimi mwanangu hizo pigo mimi siziwezi. Mimi naweza kufight maisha yangu, sio maisha yako wewe mwanangu. Wewe kila siku mimi nakwambia hivyo hivyo, fanya maisha yako, utakuja kufa na wewe. Wachukulia poa nini wewe?
Wewe nisikilize mwanangu. Yaani nimefika hatua mwanangu mwenyewe nimeshachoka, yani nimemuua bibi yangu kirahisi rahisi tu. Wewe mwanangu nimeshachekea sana mwanangu, nimechekea sana. Hiyo safari hii mwanangu, hakuna mtu ambaye naenda kumwacha. Sawa, mimi hata uniambie mwanangu nakurupuka kwenda kwa, lakini mimi wewe unaniuma ile mbaya mwanangu, sijui unanielewa. Wewe mwanangu wewe unaniuma. Naomba usiniingilie kwa hili mwanangu, maamuzi naenda kuyachukua. Baridi tu mwanangu.
Ansi, sikiliza kwanza, sikiliza mwanangu. Wewe upumbavu mimi siutaki Ansi. Ujinga siutaki. Mimi nakukubali wewe familia yangu ujue. Mimi ninapokuambia mwanangu unakuwa nini? Wewe mwanangu unataka umuelewe nani wewe? Unataka umuelewe nani? Huo ujinga unaoleta wewe babu. Mwanangu, mimi sipendi upuuzi. Upuuzi sipendi, alafu wewe familia yangu mwanangu. Mimi sitaki kukumwaga ubongo mwanangu, unachukulia poa sio? Unachukulia tikizi sio? Oh, Ansi. Ansi. Anyway, hamna shida. Wewe familia yangu. Nakusikiliza kwa kila kitu. Baridi tuondoke.
Tuondoke. Samda yuko wapi?
Urahisi nitasema.
Unanichekea sio? Unanichekea? Yuko wapi Samdai? Unasema usemi?
Nakwambia, nakwambia, nakwambia. Nakwambia. Basi hapa.
Wapi?
Nakupeleka alipo.
Unanipeleka? Twende.
Sasa haya yote yana maana gani? Yana faida gani? Tunauana, roho yako ndo naridhika kwa sababu ya mali, pesa. Yaani wewe ndio uko unanizunguka mimi. Umemuua mke wangu, umemuua bibi yangu sababu ya pesa tu. Si ungesema nikupe, ungeniambia unataka shilingi ngapi? Hivi unajua uhai wa mtu una thamani kiasi gani? Tunakuja kuuana sasa hivi. Mali umenifanya niwe mtu mbaya sana katika maisha yangu. Sikutegemea katika maisha yangu nitakuwa hivi someday. Nimetoka kukuchukia sana. Sawa, umeiona faida sasa. Pumzika salama.
Vipi baba? Kwanza pole sana baba kwa changamoto zinazokukuta, kwa sababu umetoka kufiwa na mkeo, wiki hii tena nayo bibi yako. Pole sana. Ila vipi kwanza na huyu dada yako umemfahamisha? Maana wewe dada yako ulimtoa tu hapa, umemsafirisha.
Kuhusiana na dada sijamfahamisha chochote, lakini nitamfahamisha kwa sababu mimi mwenyewe siko sawa kabisa baba, kutokana na hii misiba niliyoipata. Ukizingatia sio misiba ambayo imesababishwa labda na Mungu, ni misiba ambayo imesababishwa na watu kwa husda za binadamu. Kuna muda nafikiria hata nimueleze nini dada, sijui hata nianzie wapi kumwambia kama bibi amefariki.
Alafu watoto wa kike usipomwambia swala hili anaweza akaja akakuchukia ghafla. Alafu vipi hawa jamaa, shamalizana nao?
Kingine kuhusiana na hawa watu, mimi nimeshamalizana nao.
Shamalizana nao?
Ndio.
Shamalizana nao. Katika kumalizana nao, umemalizana nao vipi? Kiserikali au wewe mwenyewe tu uliamua tu kuwa kumalizana nao wewe kama wewe?
Nimemalizana nao unavyojua mwenyewe, ila kuhusiana na dada mimi nitamueleza kilichoendelea ni nini, japo bado kwenye kichwa changu hakiko sawa. Nitampigia simu na kumuelezea tu, ila baba, naomba kwanza nikatulize kichwa, maana siko sawa kabisa.
Kapumzika, lakini pole sana, kaza moyo hivyo hivyo.
Dada usilie, bibi ndo amefariki. Sasa ukilia mimi nifanyaje? Sina jinsi dadangu, nyamaza tu. Na nikisema nikae kimya nisikwambie ingekuwa mengine sasa. Ndio hivyo dada,
Baba,
nakupigia dada.
mimi nilijua itakuwa umeshalala, maanake pale ulipotoka umesema unakuja kulala.
Kiukweli babangu, kichwa changu hakiko sawa kabisa. Kila nikikaa nakosa usingizi. Hivyo hapa nilikuwa naongea na dada, nikaona hamna njia nyingine tu, inabidi nimwambie ukweli kwamba bibi amefariki.
Maamuzi ulioamua ni mazuri tu, yaani kumfahamisha, bora atambue.
Atalia, atanyamaza, lakini kashatambua kwamba kuna kitu gani kinacho. Umefanya vizuri sana kumfahamisha. Alafu sasa baba bwana, mwezi unakaribia kuisha. Sasa kwa hiyo vipi baba?
Vipi kuhusu nini?
Nifanye usukodi baba, mfanyie tena, mwezi unaisha tena huu baba.
Basi sawa, mimi nitakupa zaidi ya kodi baba,
Eh? Utanipa
nitakupa zaidi ya kodi, yaani nitakupa zaidi ya hiyo ambayo unahitaji. Najua mwezi unaokuja ndo kodi yangu inaisha. Kwa hiyo kuhusiana na hilo, mimi nitakupa kodi zaidi ya hiyo, kwa sababu umeishi na mimi kama baba yangu, umekuwa bega na bega na mimi, kwa hiyo unahitaji malipo kwa hilo.
vizuri sana mwanangu, yani kama utafanya hivyo na maisha tunayoishi haya ni vizuri sana, yani vizuri sana mwanangu, yani katika watoto zangu wa hapa ninaoishi nao, yani wewe hiyo mwanzo tu nilikuwa nakuona huko kisilani huko namna gani namna gani, yani sikuelewi, kumbe kuna majambo alikuwa nakutatiza, nikawa nakuogopa, lakini sasa hivi nishakuelewa. Wewe ndo mwanangu, nataka wewe ukae sana hapa, wewe usiame humu, ukae kaa kabisa humu, tofauti kabisa na huyu mpangaji huyo wa mule ananisumbua vibaya mno, lakini wewe hakuna miaka 2 sasa, hakuna hata mwaka huu ulionisumbua. Tunakwenda sawa na unalipa kwa wakati.
Mgema ukimsifia tembo litia maji.
Eh? Eh?